Ezekieli, kina Wopa, lakini Steve Nyerere tuko naye mkono, utaongea kidogo, utawasalimia. Na vile tumeongozana na Nasibu. Sisi ujio wetu si Nasibu ndio kaja. Sisi tumekuja wote wasanii tuliamua katika Wasafi Festival 2018, sisi wote tumeamua kwamba tuzungukeni mikoani, turudishe kwa jamii iliyotuzunguka, kwa sababu kwa mwaka wanatuchangia vitu vingi, na vile vile tumepata bahati, tumepata masponsa kama hawa, nao wanajua nini wafanye. Kwa hiyo wamekuja kutuona sisi tunaweza tukaenda kwa jamii, ndio maana tumezunguka mikoa yote. Na mengine nisizungumze sana kwa sababu kuna meneja yangu Salamu, meneja mwenzangu Salamu. Salamu upo? Mkono tu huko ulipo. Kati ya mameneja tunamuongoza Diamond, kuna yule, kuna mimi, kuna Babtare. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwa mapokezi yako na timu yako. Mimi naona kama ratiba iendelee, nirudishe kwanza au Nyerere usalimia kidogo alafu urudishe kipaza sauti huko.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha wasanii wote tukiwa katika afya njema pamoja na wadhamini wetu, lakini nimshukuru zaidi hata hapa tulipokuja tumeona watu wakiwa na afya njema, hususan watoto ambao tunatarajia kwamba ndio wajenzi wa taifa la kesho na kesho kutwa. Watoto oye! Wasafi oye! Mheshimiwa Naibu Waziri, mamangu Mabula, nimefurahi kwanza umetuvumilia kwa hapa na pale ndani ya masaa matatu upo hapa, lakini hii yote ni kuonyesha jinsi gani ulivyokomaa kisiasa, lakini jinsi gani unapopenda sanaa na vijana wako jinsi tulivyojiajiri. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, umekaa hapa, ulikuwa na hamu na Wasafi, lakini ukawa na hamu na wasanii wako kuwaona, lakini ukawa na hamu hata japo tupige maneno mawili matatu, na hapa ndio mahala pake. Sisi tunataka tukwambia Mheshimiwa Waziri kwamba katika majimbo yote hapa tumeona ile mera ya kwetu, na wakati tunapita huko tulikuwa tunaulizana mbona inaenda haraka haraka hivi, majengo mazuri. Yes, majengo mazuri tumeona, barabara tunadhani baada ya miaka miwili mmoja hivi utakuwa iko safi kabisa. Na hii yote tuna hakika kabisa unakunywa Pepsi, na ndio maana huko una akili za haraka haraka. Una akili za haraka haraka kuhakikisha wanajimbo nao wanakuwa na afya njema. Hakika Pepsi kila mahali inaeleweka ndani ya mwili. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, sisi upande wetu wa Bongo Movie tumeamua kuungana na Wasafi, kakaangu Fella, Salam na Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine. Sanaa bila kuungana hatuwezi kujenga kitu kizuri. Lazima tuungane. Sanaa ya wivu ilikuwa ya zamani, lakini sasa hivi ni sanaa ya umoja, ushirikiano, kwa sababu sanaa ni ajira. Nadhani hata wewe bungeni unatupiganiaga na mara kwa mara tunaongea sio kwamba sanaa ni ajira. Watanzania tuko milioni 57, takwimu zangu zinasema, lakini wasanii peke yao wako milioni 26. Utaona jinsi gani tumegawana. Kwa hiyo hiyo ni ajira tosha tayari. Kwa hiyo tumejiajiri, kuna wazazi wetu wanakula kupitia sanaa hii, kuna familia tunaziendesha kupitia sanaa hii, lakini ndondondo sio chururu, tunachokipata tunagawana na wenzetu kupitia sanaa hii. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, hakika hujapoteza kitu bali umeingiza kitu katika taifa hili. Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, naye kuhakikisha kabisa kwamba si Wasafi tu, Bongo Movie, sanaa ya muziki, sanaa ya dansi, sanaa ya ngumi yote inasonga, lakini mfano na njia wametufungulia Wasafi. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, nishukuru kwa mapokezi yako mazuri, na naomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema, na naomba utubariki kwa sababu nje ya ubunge wako ni waziri, na hakika kabisa CCM Kirumba tutakuwa kamati ya ulinzi ile kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Hakuna atakayetoka kaumia, ila watatoka wamepata burudani ya kutosha. Asante sana.
Asante sana Steve. Sasa naomba basi tupate kusikia neno kidogo kutoka kwa mdhamini. Sio nani anaongea kutoka Pepsi.
Ningependa nitambue uwepo wa viongozi wangu wote waliokuwepo hapa, lakini kubwa kabisa niseme mama yangu Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu kiukweli kabisa hata nilipokuja sitegemea kama nitaukuta. Nimefika na bumbuazi. Sikutegemea, lakini kama alivyosema kiongozi hapa ni kwamba inaonyesha jinsi gani unathamini watu wako, unathamini vijana, unathamini sanaa na una support watu waweze kufanya maendeleo. Na sisi kama Wasafi tumekuja leo Mwanza kukutana na wana Mwanza Kwa sababu tunaamini wanatusupport sana na tunaamini sisi ni Watanzania na hapa ni kama nyumbani. Jeshi kama nimetoka Kigoma basi hapa eti sio nyumbani, ni nyumbani kwetu Mwanza. Na licha tu kutoa burudani, kuimba na kufanya vitu vingine, lakini kukaa nao karibu kama hivi, kwa sababu mara nyingi tukija tunafanya show tunakuondoka. Leo tunapata muda kukaa na watoto kama hivi, na tunaamini kabisa watoto ni taifa la kesho. Katika ujio wetu wa leo hatuna vingi sana, lakini tukasema kwa vituo 6 hivi vya watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, basi tuwaletee chakula kisichopungua tani moja. Kuna madaftari pia kwa sababu ya vitu vya elimu. Kidogo chetu tujaliwa siku ya leo, na ningeomba nivikabidhi kwako mkuu, lakini kubwa sana ni kushukuru sana. Wenzangu wamezungumza mengi sana, nikiongea sana nitakuwa narudia tu. Naam, naomba niendelee zoezi. Lakini nitakuwa mchoyo sana fadhila na nitakosa shukrani kama sitowashukuru sana Pepsi, kwa sababu tuliwaambia Pepsi sisi watu wengi wakidhamini kwenye matamasha wanataka tu wao waende wakaende kwenye mashow wakusanye hela za watu waondoke nazo nyumbani. Hapana, sisi tunapenda kila mkoa tunapoenda tukawapelekee kidogo tulichobarikiwa. Kana mfuko wetu sio mkubwa, lakini tunaomba tushirikiane na nyinyi, basi mtusaidie tu tunawapatia watu. Ni kabisa kama tungewaambia Pepsi bana, sisi tununulieni magari tutembee nayo Dar es Salaam wangetoka. Lakini sisi tumewambia kwamba tusaidie kidogo tunachokipata hichi, tuko wapi ndugu zetu kila mkoa tunaoenda. Na hii ndio maana halisi ya sanaa iliyokuwa bora, sanaa kuitumia katika nyanja iliyokuwa chanya. Na tunashukuru sana Pepsi kwa moyo wenu huo wa kutoa, na tunaamini mwakani tutatoa zaidi. Asante sana.
Asante. Sasa basi naomba hiyo sogee. Tunaomba watoto wasogee basi hapa angalau wawili watatu kwa niaba ya watoto wengine. Naomba watoto wasogee hapa.